Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kupata bwana hii video ya huyu mume wa Diva the Boss. Anasema kwamba bwana yeye kumwacha Diva the Boss,
Sawa?
either Diva afe au yeye afe,
Kwa maana yake ni ile kauli ya sisi ambayo tunakulaga kiapo makanisani, tunafunga kwamba mpaka kitakapotutenganisha, na ndo waga ni kauli nzuri sana hiyo, kwa sababu anaongea maneno hayo mshikaji yuko sahihi kabisa kuongea hivyo, kwamba kitakachosababisha mimi na yeye tukatengana kwa jinsi ninavyompenda mpaka mauti yatakaponikuta au mauti yatakapomkuta, lakini yeye kama yeye si wa kumwacha.
kifo pekee ndo kitakachotutenganisha, sio kumwacha.
Tayari sana.
Sasa anasema hivi,
Na huyu siku mimi namwacha, ni mimi nakufa au yeye anakufa.
Kuna mwacha.
Ni mimi nimekufa ama yeye kafa, lakini still pia sitomwacha, hataolewa tena mpaka mimi tukutane naye tena kiama.
maneno makali sana hayo.
Kwamba hatolewa mpaka mimi tena nitakapokutana naye kiama.
Tena. Juma Lokole akaja akasema, wambea mnaweza kuhifadhi video tafadhali.
Kwa hiyo Juma Lokole sasa anaonekana mnafiki huyu.
Alafu likasema Juma Lokole backup account, fanya kazi yako.
Sasa akaunti yake nyingine. Kwa maana yake anaishi nayo huko. Kwamba kwa sababu imeshakuwa hivi, tuone itaishia wapi mchongo.
Baada ya Juma Lokole bwana kuwa amesema hivyo kwamba wana wambea, hebu fanyeni kazi yenu ya kuhifadhi hii video
Hivi. Sasa Diva anajisikia vibaya, mfanyakazi mwenzangu anakaa vile ananichulia, yani kwamba alafu anakaa kama vile yani anahisi labda ni uongo, yani sitotoboa.
alichokisema mume wangu.
Sitotoboa.
Sasa kwamba viapo vya Kihindi, penzi kama la Dida ndo siku mbili tu chari.
Lazima. Lakini unakuta unajua hapo issue ni dhamira.
Dida ndo amewahi
Dida kwa kufanya kuachika.
kuliko Esma.
Kwa
Dida kawahi. Dida yani hata miezi 6 hajanalia hajamaliza.
sasa Esma alikuwa ameshaachana, lakini basi. Esma alikuwa ameshaachana, lakini tunasikia bado ameolewa, lakini ameshaachana. Mwanaume mara yuko hivi ni alikuja kuwa mazito ndo akasema kwamba tumeachana. Kwa hiyo ndo hivyo bana. Unakuta mmoja hapa amedhamiria kweli. Kwa sababu huyu mwanaume unakuta kweli anachokiongea kazamiria kutoka moyoni.
Lakini msemo wako unaweza kukuta hapa mioyo zao hazija balance vizuri, eti bado ni mapema sana ujue.
Bado mapema sana. Si bado mapema mno. Kama kweli ndo wiki mbili. Kama ndo kweli wiki mbili. Yani inataka changamoto sana. Yaani kama ni kweli wiki mbili. Tumejuana wiki mbili. Mimi naamini hapo bado kuna vitu vingi.
Watu wanakale kama msemo kao wakianza kutoa makucha. Diva the Boss hajaonesha makucha yake, huyu mwanaume pia hajaonesha.
Kwa sababu unajua kuna freedom fulani ukiwa peke yako. Baadaye kwa mfano Diva ni mwanamke ambaye anaweza alikuwa anajiweza mwenyewe, ana pesa zake, anafanya kazi, anapata kila kitu. Sasa kuna ule uhuru fulani anao. Sasa anakuja mwanaume anaweza kumwekea condition fulani, anasema mbona siku yako yaishi mimi jamani? Mbona hamna? Kwamba Diva sasa nakufanya kile kile hiki. Anasema mimi siwezi kwa kweli. Mbona hizi zimekuwa issue ngumu hivi? Lakini kwenye ndoa kuna uvumilivu pia, nataka uvumilie, uwe na moyo wa kuvumilia, uwe na moyo wa subira ili kuweza kufika mbali. Hata wazazi wamedumu kwenye wamekuwa mpaka sasa wamefikia hatua, kwa sababu wanagombana, sio kwamba wagombani, wanagombana lakini wanavumiliana, wanasameheana, maisha yanaendelea kama kawaida.
Sababu ya subira, uvumilivu.
Lakini sasa siku hizi najiweza mwenyewe nitafanya nini? Hapana, maisha yako hivyo, lazima uvumilie. Kama unataka kweli ndoa lazima uvumilie, mkikosana msameheane, hivyo ndio maisha yanaenda. Lakini ukisema kwamba wewe upande juu, kwa sio na mwanaume apanda juu na unapanda juu, maana yake hamtofika. Mwanaume apanda juu, wewe shuka chini, hapo ndo mrafika. Tunashauri sisi watu ambao tumekaa kwenye ndoa, tunajua vitu vingi sana mambo ya ndoa. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuwapa watu wengine pia wajue kwenye ndoa unatakiwa uishije.
Nani wewe? Kwa sababu watu wanaweza wakasema, Kelly umefikaje?
Kwa sisi tunajua vitu vingi sana kwenye ndoa, tumeishi, tumekaa kwenye ndoa, tupo kwenye ndoa. Kwa hiyo mwanamke unapopanda kwa mwanaume unamkosea, inabidi ushuke. Hata kama mwanaume amekosea, basi tafuta lugha ya kumwambia mume wako, bana, mume wangu hapo umenikwaza. Kistaarabu ataelewa, lakini umenikwaza. Hapo wanaume hatupendi. Mimi nawapa somo kwa sababu nilikuwa kwenye ndoa miaka 12 kwenye ndoa sasa hivi. Lakini tunagombana, lakini mpaka sasa niko sawa.
Na wewe ndo akina Mwijaku kwamba wale una jicho la ndoa.
Kwa hiyo unatoa ushauri kitu ambacho
Je, wewe unapomuona sasa mwanaume wa Diva kwa jicho la ndoa, watadumu?
watadumu. Watadumu.
Ni mtu ambaye pia inaonekana pia ni mtu ambaye ni msiri pia huyu mwamba. Yaani hapendi, sema tu ni kwamba kwa sababu kaoa mtu ambaye ni star ndio maana naona anaongea ongea hivi, anauliza maswali, lakini mimi naamini kabisa katika utaratibu wake shaweka sawa, tunaweza kusimulia tena mitandao. Unajua mitandao inasababisha pia mambo yanakuwa sio mazuri, waanza kumuongea, utaongea hivi, utafanya nini, lakini ukitulia sasa pembeni kabisa huko kimya, mbona anadumu kwenye ndoa fresh.
Kwa sasa kwamba naomba niwaombee dua tu, manake Juma Lokole akisema anaweka basi kweli kwamba basi ni kweli. Mungu awajalie masikilizano mema.
Okay.
Umgia saa kwamba hapo hatoolewa tena sio kweli, kutoka moyoni ni vile utamsomea yale madubwasha yake. Anasema Diva kajikwaa patamu hakuna kuachika.
Kapata mtu ambaye ni halali, hamna kuachwa.
Anasema, Diva kajikwaa patamu.
Kaangukia pazuri.
Kwa sababu kwamba mahusiano yenyewe ana wiki mbili, alafu kuachana hadi miaka. Hongereni. Kwa sababu kwamba Diva anavyojifanya mwali, kamwalika kweli kweli. Kwa sababu kwamba huyo mganga wa kienyeji ana maneno sana.
Mshikaji ni mganga.
Alafu wengi eti anasema eti yani amepata mganga sijui nini, sijui mganga sijui. Sasa kwamba nyie ostazi weka maneno ya akiba.
Sawa.
Kwa sababu kwamba huyu kaka na motivation zake jamani zote kweli kamuoa Diva. Anatuvuruga sana ise.
Watu wako best. Kumbe alikuwa ameshapata mashabiki wa kutosha.
Eti huyu kaka na motivation zake zote.
Anawamotivate vijana, lakini leo nashangaa leo anaanza kuongelea masuala sikapata mke, ameongeza dina ruhusu.
Sasa kwamba nakusaidia kuweka katika seva. Ukiitaka baada ya kuachana utaniambia. Kwa sababu kwamba ile ustazi akiamua anamuweza Diva, akiamua anamuweza Diva. Wanadua za kutuliza hawa hatari, na ameongea kwa kujiamini kweli kweli.
Okay.
Kwa sababu kwamba bora angenyamaza tu. Ndugu, usimalize maneno.
Usiongee yote.
Kwa sababu kwamba mbona simwamini amini huyu jamaa, ila sisi wanawake bwana huwa tunajiweka standard. Oh, mahari bilioni, oh, mara Mnigeria mzungu, mwisho tunaangukia kwa hawa waramba midomo. Hela hawana, tunakazana wake wa pili wa tatu. Anasema tuwapende hawa Watanzania wetu tungali wasichana, ama tutashinda kujilipia mahali.
Tuwapende wasichana wetu,
Tuwapende hawa Watanzania wetu tungali tu wasichana, ama tutashinda kujilipia mahali.
Watanzania wetu. Okay. Sawa. Kwamba mwisho wa siku mnawabagua Watanzania alafu mwisho wa siku nataka uolewe na Mtanzania.
Kuna Marekani, sijui kuna mzungu,
Mimi na mzungu si nini? Si ndio hivyo ile tu ya shule mtu anakuwa kwamba mimi na mpenzi wangu yuko form 4 anakwambia yuko chuo.
chuo kikuu. Tayari.